Kero la wakimbizi Kakuma. Kila kukicha afadhali ya jana, ndiyo hali wanayopitia wakimbizi kutoka kambi ya Kakuma, kaunti ya Turkana. Wengi wao wamekuwa na matamanio kuwa wanapolala wakirauka hali yao ya kutokuwa wakimbizi iwe ni ndoto, ndoto isiyojirudia. Kufahamu mengi kuhusiana na kero la wakimbizi hao, andamana nami kwenye makala maalum Kero la Wakimbizi Kakuma. Mimi ni Mnialo Maclean. Kambi ya Kakuma iko katika eneo la kaskazini magharibi mwa Kenya. Kambi hii ilianzishwa mwaka 1992 kufuatia kuwasili kwa vijana kutoka Sudan baada ya kutoroka kwao. Vilevile kutokana na vita vilivyokuwa vikiendelea nchini Ethiopia, Somalia na Sudan Kusini kukapelekea kambi hii kuanzishwa. Kambi ya Kakuma ina takriban wakimbizi 200,000 kwa mujibu wa takwimu za serikali, wengi wao wakiwa kutoka Sudan Kusini. Kambi hii ya Kakuma inasimamiwa na shirika la kimataifa la UNHCR ambayo imegawanywa katika sehemu nne: Kakuma 1, Kakuma 2, Kakuma 3 na Kakuma 4. Hata hivyo, serikali ya Kenya imekuwa ikishurutisha kufungwa kwa kambi hizi kufuatia ongezeko la uhalifu unaokisiwa kutekelezwa na wakimbizi hao. Tunakutana na Peter Obach, mmoja wa wakimbizi katika kambi ya Kakuma, kaunti ya Turkana. Peter ana miaka 32 na ameishi katika kambi hiyo kwa miaka 28 sasa. Anatoka taifa la Sudan Kusini. Ni mume kwa mke mmoja na watoto watatu. Anasimulia masaibu wanayopitia kama wakimbizi, japo anasema kuwa hawezi kurudi kwao Sudan Kusini kufuatia ukosefu wa usalama. Hata hivyo, lisilobudi huwa. Anasema kuwa wao hupata chakula baada ya miezi miwili, kwani hata hakitoshi kuwakimu kimaisha. Ama kwa kweli wafanyeje ila kukubali hali.
Real life in the camp is not easy. Yeah, it's not easy. Maybe one time God can brought you and then you come inside the camp and see for your eyewitness. The life, it is really quite difficult to other people. But the rest, at least they have also managed a little bit here of the support. People who have left, who went abroad. Like me, the way I live with my family. In fact, I've done my education, just level of education of the camp, and I reached university, but Nation to Nation Christian University. So I done it here, and I complete. So now I have no any job. I do not have a job. Only my work only is a leave. I did community development. Yeah, I have a degree here. So from seeing at that time, the level of degree in the camp here, yeah, we have no level of employing. So according to the policy of UNHCR. So at least you go back to the last normal, the normal rule that they have.
Peter hupokea chakula kutoka kwa shirika la UNHCR kila baada ya miezi miwili. Chakula hicho hutolewa kwa mtu mmoja kulingana na jamii yake. Wanaume hupokea shilingi 100 kila baada ya miezi miwili, huku watu wa kike wakipokea shilingi 150 kila baada ya miezi miwili.
So if you are size 4, they give you a coin size 4. If you are size 5, they give you a coin size 5. So also they calculate the amount. If I'm a man, I will be given only 100 shillings. Only 100 shillings for me to survive out to 2 months. So this is the life. So if the family are like a female which is above age, not under age, this is where they only give like 150 Kenyan shilling. So this 150 it is for the buying the whole world and soap, which cannot be enough. I'm facing with my family. Not about me. But if you ask about the camp, I can explain about the camp, how the camp.
Serikali ya kaunti ya Turkana hupokea mapato kutoka kwa kambi hiyo, huku wakimbizi wenyewe wakisema kuwa hawapokei msaada wowote kutoka kwa serikali ya kaunti. Wanaomba vilevile serikali ya kaunti kuingilia kati ili kuwasaidia kimahitaji.
To the county government where we live, they have their own policy because they are also tied with the government there, because they are the government. So whatever what the government practice is what they also follow. But they have the other policy behind of them, whereby I cannot be having a chance to go and work with the government. Also, they are collecting, they are also back, and that county government are collecting also tax from the refugees. Those tax, when they collect, we don't know where they go. We don't know where they go because if they collect the tax from the refugees, also we are also included. Anything also, yeah, anything need to be anything for any decision made by the county government. But we are so much far. We have even a distance from them. Only our friendly it is when they come and collect the tax only. But I don't see any support inside of the government or county government here.
Marefugee wanafanya biashara hapo, uchumi ya Kakuma iko juu. Ukiangalia kwa undani, Kakuma na Kalokol ndio inatoa ushuru ya Turkana County juu. So hao watu wakihama, sisi tutaenda kiuchumi, tutaenda chini.
Kambi hii imekuwa ya manufaa kwa jamii ya Turkana wanaoishi karibu na hata kwa serikali ya kaunti hii ya Turkana. Huenda wengi wakakosa ajira, ndoa kusambaratika, kwani wengi wameoa kabila tofauti na hata biashara nyingi kufungwa iwapo itafungwa.
Tumeoana na hawa wameoa watu wetu wa Turkana, sisi nao tumeoa hapo ndani, wamezaa watoto ambaye ni original wa Turkana. Sasa watarudishwa wapi watu wenye wamekuwa wa Kenya? Matiang'i atafute kazi nyingine.
Itaadhiri kwa sababu unajua sasa sisi wameingishana, wamekuwa kitu kimoja. Sisi na tumeenda huko, wao wamekuja kwetu, tutafanyaje? Sasa ikisema tunawakimbisha, wameenda wapi? Waende wapi?
Kuna watoto wa Turkana pale, kuna watoto wa Sudanese pale ambao wamezaliwa hapa. Hatuwezi sema wa Sudanese kwa sababu hawajazaliwa Sudani, wamezaliwa hapa. Hao watoto wametosha kuchukua ID.
Kufikia sasa bado migogoro katika mataifa yao iliyowasababisha watoroke bado inaendelea, kwani hatua ya kuwataka kurejea inahatarisha maisha yao. Wenyeji wa kambi hii ya Kakuma wanataka serikali kubatilisha msimamo wake wa kufunga kambi na kuomba shirika linalowasimamia UNHCR kuingilia kati kutatua mzozo huu. Makala haya yameletwa kwako na Kenya Community Network, KCOMNET, na kusimuliwa na Mnialo Maclean.